Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Leo tupo pamoja nawe kuweza kuhakikisha tunakuletea habari za kimichezo ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Ni kubwa zaidi ni tutaenda kuangazia mchezo wa Young Africans ambao wao watakuwa ni wenye wageni wa Al-Merreikh katika mchezo wa raundi wa second round ambao utafanyika pale nchini Rwanda, ambapo Young Africans ni mgeni wa Al Merreikh. Mimi ni Caleb Mashaka, lakini tutakuwa naye mchambuzi na mwandishi wa habari wa masuala ya kabumbu Benedicto Misana ambaye atakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukuchambulia kiundani zaidi kuhusiana na game ambayo itakutanisha El Merreikh dhidi ya Young Africans. Kama naweza kufahamisha, nipo naye Benedicto Misana, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa katika studio zetu za Mawengi TV. Beni, mambo vipi?
Bana, mambo safi.
Beni, leo wakati mwingine ambao tumekutana katika studio zetu za Mawengi TV, kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa raundi ya pili, El Merreikh wakiwaalika Young Africans katika michuano ya CAF Champions League. Tuanzie hapa, tutazame mchezo wa El Merreikh dhidi ya Young Africans. Kwa upande wako unaona ni mchezo utakuwa mchezo wa aina gani hii leo ambao utaweza kupigwa majira ya saa 10?
Cha kwanza ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo tuseme ni timu ambazo zina kiu ya mafanikio katika mpira wa Afrika. Kama ni timu ambazo zina kiu ya mafanikio kwenye mpira wa Afrika, kuna kitu kikubwa sana tunakwenda kukiona kwenye mechi ya leo ya hapo baadaye. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu El Merreikh wao kwenye michuano hii ya klabu bingwa mara nyingi sana, sio zaidi ya mara, sio chini ya mara tatu wao wanaingia final, wanaingia group stage. Maana yake kuna vitu ambavyo wanavitaka, utawaona wako group stage, utaona wako quarter final. Nadhani kuna msimu walifika hadi hatua ya nusu finali na bahati mbaya nadhani walitolewa na Al Ahly kama sikosei. Kipindi hicho Al Ahly alikuwa group moja na Simba. Nadhani kuna msimu 2020 na 2019 2020 kama kumbukumbu zangu haziko mbali. Maana yake nini? Kuna kitu ambacho wao kwenye mpira wa Afrika wanakitaka kwa mara nyingine tena, ukiacha miaka huko nyuma kucheza hatua ya fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, maana yake kuna kitu wanajitafuta. Kiacha ligi yao pengine kule Sudani ni ligi ambayo haichezi kwa hivi sasa. Kuna vitu ambavyo kuna masuala ya political stability yanaendelea kule Sudani. Kwa hiyo maana yake kuna possibility kubwa ya Yanga kuweza akatumia advantage ile ya Zamalek na yes, El Merreikh kutokucheza ligi kwenda kufanyaje? Kwenda kupata matokeo. Lakini hiyo bado haiondoi kwamba El Merreikh hawajui kwamba wako kwenye mashindano yapi, na wao wanajua wako kwenye mashindano gani na kitu gani wanatakiwa kukifanya, kwa sababu sio mara ya kwanza wanashiriki michuano hii. Kitu kikubwa ambacho kipo, mimi huwa naamini sana kwenye maandalizi kuliko kwenye story. Story huwa zinawekwa kutokana na maandalizi. Kwa hiyo wanajua wanakwenda kucheza na timu aina gani. Young Africans msimu uliopita walicheza hatua ya finali Confederation dhidi ya USM Alger. Maana yake ni timu ambayo imeshaangukia klabu bingwa. Kuna kitu ambacho Young Africans wanahitaji kukifanya kwenye nini? Kwenye michuano ya klabu bingwa, ukiacha kombe la shirikisho ambalo tayari wameshaweka historia kucheza fainali. Kwa hiyo nasema mimi huwa siamini sana kwenye historia, wanaamini sana kwenye maandalizi, kwa sababu maandalizi ndio yanakwenda kutengeneza nini? Historia.
Okay, Beni, tuanzie hapo. Young Africans anaenda kucheza na El Merreikh katika ardhi ya Rwanda ambapo tunaweza tukasema ni neutral ground. Maana yake timu zote mbili zinakutana katika uwanja ambao ni zote ni ngeni, lakini kiuhalisia ugeni wao, tukiachana na ugeni wao, El Merreikh ndio mwenyeji wa mchezo ule. Pengine katika mchezo huu Beni, msimu uliopita tumeweza kushuhudia Young Africans kabla ya kuangukia katika hatua ya katika kombe la shirikisho aliweza kucheza hatua ya first round ambapo aliweza kucheza na, kama sijakosea, ni hawa Ezarani.
Yeah, Ezarani.
Ezarani akaweza kuwatoa. Ya baada ya Ezarani akaweza kukutana na Al Hilal katika hatua kama hii ambayo anaenda kucheza na El Merreikh. Katika mchezo ule tunaweza kushuhudia Young Africans aliweza kucheza mechi zake mbili. Mechi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mechi ya pili akaenda kule nchini Sudan. Lakini kilichotokea wote tunakijua, Young Africans aliweza kutolewa rasmi na kuweza kuangukia katika michuano ya Confederation Cup. Pengine kwa kuzuia yale ambayo yaliweza kutokea katika mechi ile, Young Africans wafanyeje kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya El Merreikh?
Cha kwanza, Yanga inabidi waingie kwa kuwaheshimu. Waheshimu kwamba wanacheza na watu ambao kwenye mashindano yale wameshawatangulia kwa hatua kubwa sana. Hata sajili ambazo zinafanywa na El Merreikh ni sajili ambazo zinakwenda kutoa ushindani. Yaani wakiona wamefanya usajili, usajili wao unaakisi kwamba tunakwenda kukutana, tunafanya usajili huu kwa sababu tunakwenda kucheza na timu ambazo ni giant kwenye mashindano, hasa klabu bingwa. Hao ni El Merreikh ni moja kati ya timu vilabu ambavyo kwenye misimu miwili au mitatu huwezi kuwakosa kwenye group stage au quarter final. Maana yangu ni nini? Ni kwamba El Merreikh wao kitu ambacho takiwa kifanye kwa Young Africans ambao tunazungumza wanaingia kama underdog kwenye mchezo wa leo. Maana yake inatakiwa waingie wakiwa kwanza kwa nidhamu kubwa, waheshimu kwamba tunakwenda kucheza na watu ambao wameshatutangulia, yani wameshatangulia kwenye mafanikio ya mpira wa Afrika hasa kwenye michuano hii. Lakini cha pili, Young Africans wengi wakijua na El Merreikh wanakwenda kucheza, El Merreikh wanakwenda kucheza na Young Africans wakijua hii ni timu ambayo kwa msimu uliopita kwenye mechi zake nyingi wamepata matokeo nje ya uwanja wao wa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama kwenye timu kubwa ambazo wamecheza nazo mpaka ule mchezo wa mwisho kabisa, mchezo wa hatua ya fainali, Yanga walipata matokeo ugenini. Simeelewa vizuri. Walipata matokeo ugenini. Maana yake kama walipata matokeo ugenini, El Merreikh analijua kwamba hii ni timu ambayo whatever the case, uko home ama uko away unafungwa. Sasa kama unafungwa, kama wachezaji wa kariba hiyo kupata matokeo nje ya uwanja wake wa nyumbani wapo na wana deliver kila ambacho kinatakiwa kitolewe kwenye mchezo, maana yake lazima ujiandae kisaikolojia. Hata El Merreikh pengine wanaweza, El Merreikh wanakijua hicho kwamba tunakwenda kucheza na Young Africans, timu ambayo ina wachezaji japokuwa kuna wachezaji wengine wameondoka akiwemo top scorer Fiston Kalala Mayele ameondoka kwenye kikosi, bado sio sababu ya kusema kwamba si tukawa underrate Young Africans kwa sababu si ni majanti kwenye mchezo. Kwa hiyo utabaki kuwa ni mchezo ambao utahitaji sana nidhamu ya wachezaji na ni mchezo ambao utahitaji vile vile matumizi sahihi ya nafasi zinazotengenezwa na timu husika, na mchezo ambao utahitaji sana mbinu kwa maana nje ya uwanja kwamba mwalimu ameona labda pengine timu ina press sana kuanzia juu, yeye anatakiwa aingie na mfumo ambao au aingie na approach ambayo timu hahitaji kupress kuanzia juu au wakabia huko huko juu na mechi iweze kufanyaje kuwa ngumu. Kwa hiyo hizo ni nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo vitaangaliwa sana kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya El Merreikh pale Sudan. Lakini mimi naiona pengine advantage kubwa ya Young Africans kusafiri na mashabiki wengi zaidi ya 1000 ambao wamesafiri na timu kuelekea Rwanda kwa ajili ya kwenda kuipa timu support. Manake wachezaji wakija kuambiwa kwamba kuna mashabiki wamesafiri zaidi ya kilomita sijui 1000 kuja Rwanda kwa ajili ya kuwashangilia ama kuwapa support, wao watakuwa na nguvu kubwa na ya ziada ya kutokuangusha, yaani kutokuwa kwa disappoint mashabiki ambao wamesafiri muda mrefu na wametumia gharama zao binafsi kwa ajili ya kuwafuata wachezaji na timu kwenda kuipa nini, kwenda kuipa support, pengine inaweza kaongeza kitu cha ziada.
Okay, Beni, hitaji Young Africans katika michuano ya kimataifa, hususan katika kombe la shirikisho ambapo wameweza kufanya vizuri msimu uliopita, moja kwa moja huwezi ukashindwa kumtaja Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi hayupo na ni miongoni mwa wachezaji ambao pengine kila timu inayoenda kukutana na Young Africans katika michuano ya kimataifa ilikuwa inamchukulia kama ni mchezaji wa kuchungwa. Pengine kukosekana kwa Mayele kwenye squad ya sasa hivi ya Young Africans inaweza ikaathiri kitu chochote kuelekea mchezo wa leo.
Inaweza ikaathiri kwa kama Young Africans wakiingia wakiamini kwamba kuna pengo la Fiston Mayele, inaweza ikawaathiri kwa kiasi kikubwa. Lakini kama wakiingia wakijua sisi tunacheza kama Young Africans ambayo ni timu haimtegemei mchezaji bali inategemea teamwork kwa ajili ya kupata matokeo, wanaweza kupata matokeo. Kama wakiingia na mentality ya kusema kwamba sisi wakati tunapata matokeo tukua matokeo yetu yalikuwa yanachagizwa na Fiston Mayele, yes, inaweza ikawaathiri kwa kiasi kikubwa. Kama wakiingia, kama nadhani hata mwalimu Miguel Gamondi anajua uhalisia wa kile ambacho anakwenda kukifanya kwenye mchezo wa leo. No Fiston Mayele, anything can happen. Kwa hiyo kama kitu chochote kinaweza kutokea bila Fiston Mayele, maana yake kuna possibility kubwa sana game approach ikawa ni ya mwalimu Gamondi ameitengeneza kwa kutumia kwa kuzunguka wachezaji wote. Na bahati nzuri sana Young Africans wao wamekuwa na Wamekuwa na advantage moja nzuri sana ambayo nimeiona toka kocha huyu aje, ni kama amejaribu kucopy system ambayo Nasreddine Nabi alikuwa akiitumia kwamba kila mchezaji apate nafasi ya kucheza. Kuna wakati unaweza ukaona kuna mchezaji ambaye unaona kama ni regular kabisa, alikuwa anahitajika kwenye mechi husika, yuko kwenye jukwaa anaangalia mechi na bila shida yoyote, ana majeruhi, ana shida yoyote, pengine labda adhabu yoyote ile, lakini unamwona yuko kwenye benchi. Lakini mtu ambaye yuko amechukua nafasi yake yuko uwanjani anafanya kazi kubwa, yani anafanya kazi kubwa tofauti na yule ambayo yuko kwenye benchi. Ndio maana kuna clip moja mimi kuna post moja ya Shomari Kibwana, kuna watu wengine labda walijaribu kuichukulia kishabiki, lakini ilikuwa na maana yake. Aliandika kwamba kazini kwangu kuna kazi, yani maana yake yeye yupo nje lakini bado alipo kwenye nafasi yake ambayo ni yes, nani yule Yao wanamuita Yao Kouassi Otule, anafanya kazi ile ile kama ambayo anaifanya Shomari Kibwana.
Yao Kouassi Otule.
Yao akiwa nje akiwepo Shomari Kibwana, kazi inakuwa ni ile ile. Maana yake ni kwamba kuna utajiri mkubwa ama kuna advantage kubwa sana ya uwiano wa performance, yani ile ratio ya performance baina ya mchezaji mmoja na mwingine ni kubwa. Vinaendana, awepo huyu asiwepo huyu, mambo ni yale yale. Wengi wanazungumza kutokuwepo kwa nahodha wa timu Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini ukitazama watu ambao kuna mechi ambazo zilikuwa unaona kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo, lakini kazi inabaki ni ile ile. Maana yake ni nini? Wale waliopo wana uwezo wa kufanya hivyo. Kuna Ibrahim Bacca, kuna Gift Fred ambaye anaweza akacheza lile eneo, kuna Dickson Job anaweza akacheza lile eneo na kwa uzuri na kaonyesha performance kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi kukosekana kwa Mayele isiwashtue mashabiki wa Yanga, kwa sababu Mayele alikuwa na zama zake, hivi sasa ni zama za kina Hafiz Konkoni, ni zama za kina Kennedy Musonda, kina Clement Mzize ambao wako kwenye ile eneo, kina Crispin Ngushi, japokuwa imani yao ni ndogo kwa mashabiki, lakini ndo wakati wao sasa wa kuonyesha kwamba no Mayele no problem in Young Africans.
Yanga kufika fainali katika michuano ya CAF Confederation Cup ni kwa namna gani kunawapa hofu Al-Merreikh kuelekea mchezo wa leo, Ben?
Off lazima iwepo kwa sababu hata wenyewe wanajua tunakwenda kukutana na timu ya aina gani. Umeelewa? Kwa hiyo off lazima El Merreikh lazima wawe na off kwa sababu wanajua style ya Yanga ambavyo wanacheza, wanajua Yanga walikuwa wanapataje matokeo mpaka wanafika hatua ya nusu, mpaka wanafika hatua ya finali. Nadhani Yanga mpaka wanafika finali ugenini walikuwa wamepoteza mechi moja dhidi ya US Monastir, mechi ya kwanza kabisa ya group stage ambayo ndo walipoteza nchini Tunisia. Lakini nje ya hapo Yanga walikuwa wanapata matokeo ugenini. Robo finali nadhani wakati wanajitafuta kuingia hatua ya nusu finali walipata matokeo ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Rivers United kule kule katika jimbo la Rivers kule nchini Nigeria. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo ilikuwa na performance kubwa sana, sio nyumbani sio ugenini. Lakini tukiachana na pengine na matokeo ya Rivers, kulikuwa na walipata matokeo dhidi ya TP Mazembe ugenini. Wakaibuka na ushindi wa magoli goli moja kama sikosei kwa sifuri. Maana yake nini? Kwa maana yake ni kwamba ni timu ambayo ikiwa nyumbani inacheza vizuri, hata kama vile vile hata msimu wakati hajatolewa kwenye kombe la klabu bingwa kushuka huku chini kwenye Confederation, nadhani mchezo wa kwanza walicheza na mchezo wa raundi ya pili walicheza na El Hilal, hapa walitoka sare, si ndio? 1-1, wakaenda kule wakafunga bao moja, lakini Yanga walikuwa na performance kubwa sana tofauti na watu ambao walitegemea kwamba Young Africans anaweza akatoka hapa akaenda kufanyaje, akaenda kupoteza kwa idadi ya goli nyingi, lakini bahati mbaya aggregate ikawa ikisoma 2-1, maana yake Young Africans akawa amefanyaje, ametolewa kwa kubwa huo. Lakini mchezo wa mwisho kabisa, mchezo mgumu ambao watu wengi hawakutegemea, wakaenda kucheza Algiers nchini Algeria, wakafanyaje? Walipata ushindi wa bao 1-0. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo sehemu yote inaweza kupata matokeo kama approach ya mwalimu ikiwa iko vizuri. Je, swali moja tu tunabaki kujiuliza, je, wachezaji ambao Young Africans alikuwa akipata nao matokeo ugenini msimu uliopita wapo? Na ndo hapo swali linapokuja kwamba mwalimu Miguel Gamondi atakiwa atengeneze mentality ya kutokuwategemea wachezaji waliokuwa wakipata nao matokeo ugenini, bali atengeneze kikosi ambacho kinakwenda kufanya kwenda kupata matokeo iwe ugenini au nyumbani, itakuwa imemsaidia sana. Na uzuri baadhi ya wachezaji wapo, akiwepo watu kama kina Faridi Musa wapo, ambao walikuwa wakipata matokeo, kina Joyce Lomalisa wapo, timu ilikuwa ikihitaji kushambulia wao walikuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani itawashtua sana El Merreikh.
Okay, Beni, katika mchezo wa leo pengine wachezaji waliopo Young Africans kwa sasa hivi kwa baadhi ya maeneo ambayo wameweza kufanyia usajili, ni kwa namna gani wanaweza kupambana na kuweza kuhakikisha wanaisaidia Young Africans kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo?
Kwa aina ya madaraja ya wachezaji ambao wameingizwa, maingizo jipya ya wachezaji wa Young Africans ambao wamepata nafasi ya kuingia katika msimu huu, wameshaonyesha kila kitu, wameshaonyesha kitu japokuwa sio kwa asilimia zote, lakini kuna baadhi ya wachezaji ukiwaona kweli kuna kitu cha ziada ambacho wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu wanao uwezo wa kupata matokeo. Pacome Zouzoua ameonyesha kitu ipo nacho. Kouassi Yao ambaye alikuwa na ASEC Mimosas msimu uliopita, ambao walishia hatua nusu finali ya michuano hii wakitoana na USM Alger, yupo CAF Confederation ile raundi anacheza Champions League kwa upande wa Afrika.
Michuano ya CAF Confederation Cup.
Kuna Gift Fred ambaye alikuwa na performance kubwa sana akiwa na Rivers, akiwa na Vipers, lakini yupo ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, sio? Lakini kuna wachezaji bado ambao waliopa Yanga mafanikio msimu uliopita wapo kwenye kikosi, hasa kwenye ile backline safu yao yote ile ambaye amevurugika pale, anaweza akawa niseme ni Juma Shabani. Lakini kwenye eneo la katikati bado kikosi ni kile kile, ameondoka mtu mmoja tu ambaye pengine mimi nadhani hata kwa msimu uliopita mchango wako ulikuwepo, lakini sio mkubwa kiasi kile, kwa sababu alikuwa hatumiki kwa kiasi kikubwa. Yannick Bangala ambaye amejiunga na Azam FC, lakini tukimzungumza mtu kama Mudathir Yahya bado yupo kwenye kikosi. Msimu uliopita alikuwa ni regular player kwenye mafanikio ya Young Africans. Yupo mtu kama Somebody Khalid Aucho yupo kwenye kikosi, yupo mtu kama Abubakar Salum Shwaboy yupo kwenye nafasi yake anafanya vizuri, ameongezeka mtu Gift Fred ambaye unayo kimuona nadhani kwenye mechi mbili tatu ambazo amepata nafasi ya kucheza, kazi yake imeonekana kwamba mchezaji ambaye ameshaanza kukop kwenye kikosi na kuonyesha kile ambacho uwezo wake ambao yuko nao. Kwa hiyo mimi binafsi niona Yanga ambayo ikiingia na approach nzuri kwa mchezo wa baadaye wanaweza kupata matokeo ambayo yatawapa ahueni ya kutinga group stage kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo wakiwa na kikubwa, lakini shaka yangu kubwa ni matumizi ya nafasi. Watu ambao wanacheza lile eneo, Kennedy Musonda bado ni mchezaji ambaye hajaonyesha kile ambacho watu wengi wanatamani kutoka kwake baada ya kuachiwa ile nafasi na top scorer ambaye ni Fiston Mayele. Sitaki kusema kwamba acheze kama Mayele, hapana. Aonyeshe kwenye zile nafasi, pengine tumetengeneza nafasi tano, basi mbili au tatu zitumike kwa ajili ya kuipa nini, kuipa timu matokeo.
Kwa kumalizia Beni, saa 10 tunaenda kutazama mtanange katika uwanja wa Pele International Stadium pale nchini Rwanda.
Hicho ndio kitu kizuri. Ndio
Tunaenda kutazama mchezo Young Africans wakiwa ni wageni wa El Merreikh. Kabla ya Young Africans kuweza kufika Rwanda, waliweza kutoa taarifa rasmi kwamba watamkosa nahodha wao Captain Bakari Nondo Mwamnyeto katika mchezo huo. Unaliona pengo la Captain Bakari Nondo Mwamnyeto katika mchezo wa leo dhidi ya El Merreikh?
Yanga wana watu wa kazi. Watu wa kazi kwa sababu nimezungumza awali kwamba unaweza simuone Mwamnyeto kwenye kikosi cha kwanza akiwepo bench, hana shida yoyote, lakini watu wanaopewa majukumu yake wanakwenda kutekeleza kama ambavyo yeye anatekeleza. Kwenye nafasi yake wapo watu ambao ni watu wa kazi, kama wasipopata injury wakati wa mchezo au wasipopata changamoto yoyote ile. Dickson Job performance yake nadhani kila mtu anaijua mpaka timu ya taifa, ule utatu mtakatifu mimi napenda kuita Baka, Dickson Job pamoja na Mwamnyeto, kila mtu hakuwa na shaka kile ambacho walikifanya kwenye mchezo dhidi ya Algeria. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wana utajiri wa mabeki wengi. Gift Fred nadhani mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa wiki ya Mwananchi, alipewa nafasi akaonyesha kitu kwamba yupo nacho kile kitu cha kufanyaje cha kuisaidia timu. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba nirudi kule kule kwenye falsafa yangu. Mimi huwa naamini sana kwenye maandalizi pengine kuliko historia, sababu Unaweza ukasema El Merreikh wao ni wazoefu kwenye hii michuano kwa miaka ya huko nyuma, lakini raundi hii hatujui wamejiandaaje kwenda kushindana kwa msimu huu. Kwa hiyo kama El Merreikh kwa sajili zao ambazo wamezifanya, wamefanya sajili nyingi sana.
Bwana, Yanga wana wachezaji ambao wanaweza wakaziba nafasi za wachezaji ambao waliweza kuondoka kikosini hapo, na kubwa zaidi umeweza kumsikiliza Benedicto Misana, mchambuzi wangu humu ndani, ambaye ameweza kuzungumzia kukosekana kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwamba hakutoathiri kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo wa leo hapo baadaye kati ya El Merreikh dhidi ya Young Africans. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini pia tulikuwa naye hapa Benedicto Misana katika kuhakikisha na kuletea uchambuzi yakinifu. Nikukumbushe tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia na kucomment ili uwe wa kwanza.